Balozi mdogo wa Jamhuri ya Watu wa China anayefanya kazi zake Zanzibar, She Xiao, ameyasema hayo wakati alipofanya mazungumzo na Rais Dr. Shein Ikulu jijini Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kumpa taarifa ya ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona ulioanzia nchini China. Katika maelezo yake, Balozi She Xiao amemweleza Rais Dr. Shein kuwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China inaendelea na juhudi zake katika kuhakikisha maradhi yanayosababishwa na virusi vya korona yanapatiwa tiba ya kudumu. Balozi She Xiao ameeleza kuwa serikali ya China chini ya kiongozi wake Rais Xi Jinping inaendelea na juhudi zake na tayari imeanza kupata mafanikio makubwa katika kupunguza kasi ya kuenea kwa virusi vya homa ya korona nchini humo na kuiomba jumuiya ya kimataifa pamoja na shirika la afya duniani WHO kuendelea kuunga mkono jitihada zinazofanywa na China. Hivyo Balozi She Xiao amemweleza Rais Dr. Shein kuwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China inaendelea kupambana na maradhi hayo nchini humo na kumhakikishia kuwa Watanzania wanaoishi nchini humo wakiwemo wanafunzi wako salama. Balozi huyo ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM kwa kutuma salamu za pole na rambirambi kwa Rais Xi Jinping kufuatia China kukumbwa na maradhi hayo. Wakati huo huo, Balozi She Xiao amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kupitia benki ya Exim imeshakuwa tayari kutoa fedha kwa ajili ya uendelezaji wa ujenzi wa jengo la abiria Terminal 3 la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Zanzibar. Aidha, balozi huyo amemwahidi Rais Dr. Shein kuwa atahakikisha anachukua juhudi za makusudi za kuitaka kampuni inayojenga uwanja huo kutoka nchini China inamaliza ujenzi wa jengo hilo kwa wakati uliopangwa na kwa kiwango kizuri kilichokusudiwa ili kukidhi haja ya kuhudumia ndege za ndani na za kimataifa. Kwa upande wake, Rais Dr. Shein ametumia fursa hiyo kutoa pole kwa janga hilo lililoikumba nchi hiyo na kueleza kuwa wananchi wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako pamoja na ndugu zao wa China katika kuwaombea. Aidha, Rais Dr. Shein ametumia fursa hiyo kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping kwa juhudi kubwa alizozichukua yeye na serikali yake, wakiwemo madaktari pamoja na wataalamu wa nchi hiyo katika kukabiliana na ugonjwa huo. Katika maelezo hayo, Rais Dr. Shein amemhakikishia balozi huyo wa China kuwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kutoa indhari kwa wananchi na kufanya juhudi katika kuhakikisha inajikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Aidha, Rais Dr. Shein ameipongeza taarifa aliyopewa na balozi huyo ya upatikanaji wa fedha kutoka benki ya Exim ya China kwa ajili ya uendelezaji wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume wa Terminal 3. Rais Dr. Shein amesema kuwa ujenzi huo hivi sasa unaendelea na umefikia asilimia 56 baada ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuendeleza ujenzi huo kwa fedha zake za ndani, ambapo hadi hivi sasa serikali imeshamlipa mkandarasi kampuni ya BCEG jumla ya dola za Kimarekani milioni 22 kati ya milioni 58 zilizokubaliwa hapo awali kwa madhumuni ya kumaliza ujenzi huo. Mimi ni Omar Ahmed Mcheju kutoka Ikulu Zanzibar.